Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba weekend yako imeweza kuendelea kwa njia iliyo mufti kabisa. Hapa nchini Kenya nimekuwa nikielezea kwenye hichi kituo kwamba mazungumzo haya ya bipartisan hayataenda mbali, na wakati wowote huenda muungano wa Azimio ukaweza kuwarejesha wananchi barabarani ili kuweza kuandamana, kwa sababu muungano wa Kenya Kwanza kama haujaweza kukataa matakwa ya Raila Odinga, wanaleta matakwa ambayo yanataka kumkandamiza Mkenya wa kawaida. Sasa hivi mtazamaji, jinsi ambavyo tunazungumza ni kwamba muungano wa Azimio Umoja wa Kenya, viongozi pamoja na Wakenya wameweza kukataa katakata matakwa mapya ambayo muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Samoei Ruto wameweza kuwasilisha kwenye meza ya bipartisan. Hayo ndiyo nataka tuweze kujadili hapa hivi, tuweze kuulizana, je, si ni njia moja ya kuundermine mazungumzo ya bipartisan, mazungumzo ya maridhiano? Kile ambacho nakuomba, kama haujaweza kupiga subscription, chukua hii sekunde moja uweze kupiga sub, manake ukishapiga subscription mtazamaji wangu utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea habari zetu pindi tu tunapoziachia hewani. YouTube peke yake inakuambia kwamba Kenyan Media wameweka matukio hapa, kayaangalie. Upande wa kushoto kuna penye ambapo wanakuambia kwamba like tafadhali, na kwamba uweze kutekeleza hilo, alafu unaweza ukashare mtazamaji wangu. Tunasema kwamba ni road to 40,000 subscribers. Kipindi ambapo mtazamaji wangu unazidi kukomenti, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia eneo ambalo upo, tuweze kuona mahala ambapo kituo chetu pendwa cha Kenyan Media kimeweza kuwasilisha mizizi yake ya kuweza kujadili maneno hapa kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo inaeleweka vizuri kabisa. Karibu tuweze kusonga mbele. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ukipenda jina la kitambulisho ni Ezra, jina lingine ndilo hapa hivi. Mtazamaji wangu, muungano wa Kenya Kwanza wameweza kuchukua mazungumzo ya bipartisan kama mazungumzo ya mchezo. Sote tunaelewa kwamba kipindi ambapo walikuwa wanasema kwamba waweze kuingia kwenye meza ya mazungumzo, waliweza kuelewana matakwa matano ya kuzungumziwa. Wakaweza kusema kwamba waweze kuzungumzia swala la cost of living kuweza kupunguzwa, kufunguliwa kwa server, waweze kuzungumzia swala la kuweza kuheshimu vyama hapa nchini, kuweza kuunda afisi ya Official Opposition Leader Office, pamoja na kuweza kuembed, kuweza kujumlisha afisi yake Musalia Mudavadi kwenye katiba ya Kenya. Hayo ndiyo masuala matano ambayo waliweza kukubaliana kuweza kuyajadili kwenye meza ya mazungumzo. Lakini katika masuala haya matano kuna masuala mawili ambayo yameweza kukalia muungano wa Kenya Kwanza, tunasema kwamba ni mawe. Hawataki masuala hayo mawili yaweze kujadiliwa. Ili ni swala la kuweza kupunguza gharama ya maisha ambalo linaitwa cost of living, pamoja na swala la kuweza kufunguliwa kwa server. Nadhani kwamba siku ya Alhamisi uliweza kusikia kwamba Bwana Jeremiah Kioni nusura waweze kulimana mandondi pamoja naye huyu Hassan Omar aliyekuwa seneta wa kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya Jeremiah Kioni kuweza sasa unajua Jeremiah Kioni yuko kwenye technical team kuweza kuwasilisha matakwa ya kuweza kufunguliwa kwa server pamoja na kuweza kupunguzwa kwa gharama ya maisha kwenye meza ya mazungumzo, lakini wakaweza kukwaruzana. Walikuja wakaelewana jinsi ambavyo watakuja kuyazungumzia. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kuteka nyoyo za Wakenya ni seneta ambaye ni kutoka kaunti ya Nandi, nyumbani kwake William Samoei Ruto, ambaye anafahamika kama Samson Cherargei. Mimi namuita kwamba yeye ni the Mouthy Boy. Sasa the Mouthy Boy ameweza kuwasilisha matakwa fulani ambaye yanaonekana kwamba yanaenda kuundermine kitu ambacho kinaitwa bipartisan talks. Na unajua kwamba kipindi ambapo Kenya Kwanza wanawasilisha kitu ama kipindi ambapo Samson Cherargei anawasilisha kitu, hiyo ni kumaanisha wameketi chini na Bwana William Samoei Ruto, wamekijadili, wameelewana. Yani it is well planned, structured. Wao wamekwisha elewana kwamba sasa hawa watu tunafaa kuweza kuwapotezea muda hivi, tuendeende wasifungue server tufike 2027.
Kumbuka kwamba baba aliweza kupeana miezi miwili ya majadiliano. Iwapo matokeo mema, matunda mema yatapatikana Wakenya barabarani. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa kuna kitu hapa hivyo Moses, not Moses, Samson Cherargei ameweza kukileta kitu ambacho viongozi wa Azimio pamoja na Wakenya wameweza kukataa kwa sababu kinaenda kuongezea wao waweze kutozwa ushuru mwingi. Pili, kinaenda kuongezea Wakenya cost of living. Tatu, inaenda kuandamine kitu ambacho kinaitwa demokrasi. Sikiliza mtazamaji wangu, alafu uweze kuniambia, je, katika taifa letu hata katiba iundwe leo itafuatwa? Bwana Samson Cherargei akaweza kupost hivi kwenye mtandao wake wa kijamii kwamba yesterday I submitted my memorandum to the National Dialogue Committee NADCO on a number of issues. Tumeelewana kwamba kwenye mazungumzo ya ama ukipenda National Dialogue Committee inaongozwa naye Kalonzo Musyoka pamoja naye huyu kijana mpiga kelele ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Akaweza kusema kwamba katika yale mawasiliano ya ama ukipenda katika yale matakwa ambayo aliweza kuwasilisha kwenye meza ya mazungumzo yaweza sasa kujadiliwa. Moja, anataka kwamba the reintroduction of the office of the prime minister. Kumbuka kwamba katika ofisi, yani katika katiba ya mwaka 2010 iliweza kutupilia mbali afisi ya prime minister. Sasa Kenya Kwanza wanataka afisi ya prime minister iweze kuletwa. Na katika hii afisi ya prime minister wanasema kwamba wanataka aweze prime minister aweze kuelekea bungeni, aweze kukua, tunasema kwamba ni jicho la serikali. Anaenda bungeni, anaketi kule, anaulizwa maswali, anajibu kwa niaba ya serikali. Yani the same as jinsi ile Bwana Raila Odinga alikuwa ni prime minister kipindi kile cha hayati Mzee Mwai Kibaki. Ulikuwa unakuta kwamba yupo bungeni, unakuta kwamba kuna yale maswali ambayo bunge wanauliza, baba alikuwa anajibu kwa niaba ya serikali ya Mwai Kibaki na serikali yake ambayo walikuwa wameunda na Mwai Kibaki. Unaniona mtazamaji wangu? So Samson Cherargei kitu ambacho wameweza kuzungumza na watu wake akina William Samoei Ruto wameweza kuelewana kwamba kwa sababu katiba ya mwaka huu 2010 hairuhusu president na deputy president kuweza kuketi bungeni, wanataka kuweza kuunda afisi ya prime minister aweze kuketi bungeni, aweze kujibu maswali kwa niaba ya serikali. Pili, kitu ambacho viongozi wa Azimio pamoja na Wakenya wameweza kukataa hapa nchini ambacho Bwana Samson Cherargei wameweza kupropose ni kwamba the creation of the office of the official opposition leader. Sijui mbona kitu hichi cha office of the official opposition leader kinapea changamoto sana sana muungano wa Kenya Kwanza. Kumbuka kwamba yale matakwa ambayo yaliweza kuwasilishwa hapo awali katika mazungumzo ya bipartisan, walikuwa wamesema kwamba wanataka kuundia baba ama mtu yeyote mwenye atakuja kuongoza mrengo wa upinzani hapa nchini, wanataka kumuundia afisi. Na sasa hivi yale matakwa mapya ambayo yameweza kuwasilishwa naye Samson Cherargei, na yeye anataka kusema kwamba wanataka kuunda ofisi ya kiongozi wa upinzani nchini. Yaani wanaenda kuongezea Wakenya gharama nyingi. Gharama ya kwanza, office of the prime minister. Mkenya ataenda kuchimba zaidi kutoka kwa mfuko wake aweze kulipa a prime minister. Pili, waweze kuunda kitu ambacho kinaitwa office of the opposition leader. Pia huyo ni Mkenya anaenda kugharamika, kitu ambacho baba hapo awali alikuwa amekikataa. Unanielewa mtazamaji wangu? So unaelewa baba alikuwa amekataa, yeye hataki afisi opposition kwa sababu inaenda kufanya Mkenya kuweza kukatwa tax nyingi. Lakini Kenya Kwanza wao hawataki kusikia. Wameendelea kufanya nini? Wameendelea kuwasilisha matakwa hayo. Kitu cha tatu ambacho Bwana Samson Cherargei aliweza kufikisha, kitu ambacho kinaenda kufanya mazungumzo haya kuweza kufifia, ni parties to give 30% to the youth, women and the PWDs during nomination in the general elections. Hayo hayanihusu.
Hayo hayatuhusu sasa hivi kwa sababu uchaguzi haujafika. Hatujui kama uchaguzi utaenda kuandaliwa, kwa sababu inaweza kuwa kama taifa la Burkina Faso, taifa la Gaboni, mahala ambapo mapinduzi yaliweza kufanyika, uchaguzi hujaweza kutangazwa ni lini utakuja kufanyika. Hatujui kama utaweza kufika uchaguzi ujao. Nne, kitu ambacho Samson Cherargei ameweza kuwasilisha kwenye meza ya mazungumzo, sikiliza: the Senate to be given veto powers on the bills in parliament. Yaani katika katiba ya mwaka 2010 ambayo iliweza kuleta nyadhifa za maseneta, katiba hii haikuweza kusema kwamba maseneta waweze kupewa mamlaka yoyote kuhusiana na mijadala ambayo inawasilishwa katika bunge la kitaifa. Sasa Samson Cherargei anataka kwamba seneti iweze kupewa veto powers. What is veto power? First of all, wale watu ambao mliweza kusoma historia katika somo la historia katika shule ya upili, nadhani kwamba mnaelewa veto power ni ile harakati unakuta kwamba sekta fulani, shirika fulani limeweza kupewa mamlaka ya kuweza kukataa kabisa kitu fulani. Unanielewa? Yaani unakuta kwamba shirika ama sekta fulani imeweza kupewa mamlaka ya kuweza kukataa kitu kabisa. Mfano, si unajua katika dunia hii ambayo tunaishi Earth, tuko na mataifa ambayo yameweza kupewa veto powers. Katika muungano wa United Nation, kama unajua United Nation, tuko na kipengele ambacho kinasimamia security. Na katika kipengele hichi cha security kuna mataifa matano. Ni kitambo nitoke shule 2016 bwana, ndio nilimaliza form 4, ni mbali, nimeweza kusahau. Katika kipengele hichi cha security kuna mataifa ambayo ni matano yameweza kupewa veto powers. Hayo mataifa ndiyo yanaweza yakaamua kitu chochote ambacho kinahusiana na security duniani. Taifa la kwanza ni United States of America. Taifa la pili ni France. Taifa la tatu ni Russia. Taifa la nne, nimesahau mataifa mawili, nimekuambia ni kitambo nitoke, kitambo niweza kumaliza somo la historia. Ndio the same as hii veto power sasa ambayo Samson Cherargei anataka kuwasilisha katika seneti ili senate iweze kupewa mamlaka. Mfano, kama wameweza kuleta bill ambayo inataka two-third gender rule iweze kujadiliwa katika bunge la kitaifa, kipengele hichi cha two-third gender ikikipitishwa katika bunge la kitaifa, hiyo motion pia inaweza ikafikishwa katika bunge la seneti, na seneti ndio iko na mamlaka ya kuweza kukataa ama kupitisha. Sasa ndio maana wanataka senate iweze kupewa veto powers ya kuweza kukataa ama kukubali. Umeweza kunielewa? Nadhani kwamba umeweza kunielewa hapo, lakini ni kitambo nitoke shule. So iwapo kama kuna penye nimeweza kukosea, tafadhali unaweza ukanikosoa kidogo. Najua kwenye hiki kituo, najua kwamba tuko na walimu wengi hapa hivi. Alafu namba 5, kitu ambacho sasa wanataka sikiliza, kitu ambacho Samson Cherargei anataka, hii kitu ndio imeweza ku draw my attention. Sikiliza, the extension of the presidential term of 7 years of each term for 2 terms from current 5 years to allow stability and pragmatic development in the country. Hey! Sikiliza, kama hii miaka 5 ambayo Zakayo ameweza kupewa kikatiba, sio tu wananchi ndio waliweza kumpea, aliweza kupewa kikatiba kwa sababu aliweza kupewa ule upanga, ha? Kile kitara ambacho ile sword ambayo aliweza kuinua imeweza kukalia Wakenya mingi tena zaidi, imeweza kukaa kama ni 10 years. Alafu sasa hivi wanataka kuextend miaka ambayo president yuko mamlakani anafaa kuongoza, yani for one term president anafaa kukaa mamlakani for 7 years. I think taifa ambalo lina vitu kama hizo ni Uganda ama nini? Sijui kama Uganda limit, presidential limit term ni ngapi? Ni 5? Not 5. Iwezi kuwa 5. It isipokuwa 6 7. So wanataka kurejesha taifa hili kuelekea kule. Wanasema kwamba Bwana Samson Cherargei anasema kwamba hii miaka 5 ni midogo, ni michache kwa rais ambaye yuko mamlakani kuweza kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni. Kwa hivyo wameweza kuona hii miaka 5 ambayo Zakayo ataenda kukua mamlakani ni michache, ni midogo. Wanataka kumuongezea mpaka 7 years ili aweze kufanya mambo yake jinsi ambavyo anataka, ili aweze kuwanyoa Wakenya jinsi ambavyo anataka. Surely, je, unakubaliana na haya mambo ambayo Bwana Samson Cherargei anasema kwamba miaka ya uraisi iweze kusogezwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 7? Yaani kama umeweza kuchagua president 2022 akae for 7 years, tuende kupiga kura 2029. Unanielewa? Nadhani kwamba umeshanielewa hapa kwa hicho kipengele cha kuweza kuongeza miaka ya rais ambayo yuko mamlakani anaongoza. Kitu hichi ndicho kimeweza kukataliwa na viongozi wa Azimio, vimeweza kukataliwa na wafuasi wa Azimio, kwa sababu wanasema kwamba kama hii miaka 5 peke yake ambayo William Samoei Ruto yuko mamlakani ameweza kumaliza mwaka mmoja, lakini Wakenya wanalia taxes, Wakenya wanalia gharama ya maisha, Wakenya wanalia kabisa hakuna ajira, ajira zinapeana kuelekea kwa watu wengine wa kabila mbili ambazo ziko na shares. Kitu cha sita cha mwisho ambacho Samson Cherargei ameweza kufikisha kwenye committee ya National Dialogue Committee ya bipartisan team ni the increment to 40% allocation to the counties in the national revenue. Wacha nikuchanue kidogo. Mtazamaji wangu, nadhani kwamba unazidi kunifuatilia. Kama unazidi kunifuatilia niambie hapa chini. Wacha nikuchanue kidogo. Nani anakumbuka BBI? Of course sikusoma yote, sikusoma ile BBI yote, lakini nilisoma kidogo. Makaratasi mengine viongozi wakanisomea, akina Ruto wakasoma, akina Raila wakasoma, akina Uhuru Kenyatta wakasoma, malawyers hapa nchini wakasoma, kwa sababu hiyo ndio sheria, hiyo ndio kazi yao. Niliweza kusoma kidogo, lakini kwenye ile BBI ambayo iliweza kuangushwa na mahakama, kulikuweko na kipengele ambacho baba alikuwa amepropose kwamba iwapo BBI ingepitishwa, kulikuwa na ile allocation, revenue allocation ambayo inaelekea kwa county iweze kuongezwa. Sasa hivi nadhani kwamba ni 15% serikali inapeana kuelekea kwa counties. Sikumbuki vizuri, lakini nadhani kwamba ni 15%. 15% of the revenue inaelekea kwa counties. Lakini kwa ile BBI baba alikuwa ameketi chini akaweza kusema kwamba tunataka maendeleo mengi yaweze kuelekea wapi? Kwa county. Kwa hivyo alikuwa amepropose kwamba 35% of the revenue iweze kuelekea kwa counties, kwa sababu counties unakuta kwamba ndio wagonjwa wanapatikana wengi counties, unakuta kwamba ndio inatembea kwa barabara za vijijini, wanakuamua, wanaunda. Umeweza kuona baba alikuwa amesema kwamba 35% inaweza ikatosha maendeleo. Samson Cherargei, akina William Samoei Ruto, akina viongozi wote wa Kenya Kwanza wakaweza kusimama tisti, wakasema kwamba sasa hiyo ni kuharibu pesa zikielekea kwa county, wakaweza kujitafutia, wakaweza kutafuta vijimakosa, wakaweza kuangusha BBI. Na nielewa mtazamaji wangu, kipindi ambapo waliweza kuangusha BBI ikaweza kuonekana mbaya, wakaweza kuonga mahakama ikaweza kuangusha BBI. Itatokea wapi kipindi ambapo tena wameingia mamlakani? Unaona wameanza kusema kwamba wanataka sasa kuongeza ile revenue allocation ambayo inaelekea kwa county ifike 40. Sasa sio 35 ile ambayo Raila alikuwa amesema, ni 4, ni 40. Je, sasa hivi kwani hawaoni ubaya? Kipindi kile waliweza kuona ubaya, lakini sasa hivi hawaoni ubaya wowote. Ndilo swali ambalo nauliza. Kwani sasa hivi hawaoni ubaya wowote? Sasa hivi hawaoni ubaya, wameona uzuri wa ile BBI ambayo waliweza kuiwekea vijimaneno ikaweza kutupiliwa mbali. Wakenya wameweza kuchangamkia hatua hii haswa katika hii posti yake Samson Cherargei. Tuachane na viongozi sasa. Viongozi nimeweza kukuelezea, viongozi wa Azimio wameweza kukataa hilo. Sasa haswa kama hii ya presidential term limit kutoka 5 to 7 itakuwa bwana tunaangamia hapa nchini. Mtu atakuwa anatuongoza in terms of dictatorship. Sasa tukuje kwa Wakenya. Mkenya ambaye anaitwa Juma bin Hassan Kuril akaweza kusema hivi, hapo kwa namba 5 muweke akae tu hadi retirement. Hey, sikiliza. Hapo kwa number 5. Number 5 tulikuwa tumesema nini? The extension of the presidential term of 7 years of each. Sikiliza venye wakale wanasema. Wanasema kwamba hapa penye wanasema eti kwamba wanataka kuextend miaka yake rais mwenye yuko mamlakani kipindi chochote kile, eti iweze kutoka 5 mpaka 7. Wanasema kwamba wanataka waweze kuongeza mpaka ile siku ambayo ataweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Yaani wasimweke limit.
Wanasema kwamba yani aendelee kuulizia tu, aendelee kuulizia tu mpaka ile siku yenye ataamua sasa ameweza kustaafu. Unajua sasa hivi tuko na two term limit. Wao wanasema kwamba waweze kumwekea mpaka ile siku yenye atafanya nini? Ataamua yeye peke yake kuendelea kuretire ama ataamua kuretire. Sikia mwingine mwenye anamwambia, mkale mwingine anaitwa Edward Kimtai anamwambia, "It was good proposal until you introduced the presidential term limit, null and void." So yani kwa haya mambo mengine yote ndugu zetu wakale wanasema yako sawa, kama introduction of the office of the prime minister, office of the official opposition leader, 30%, yani 40% allocation to the counties, wanasema kwamba hiyo iko sawa. The Senate to be given veto powers, hii wanasema kwamba iko sawa, lakini penye wanasema eti imeweza kukaa mbaya ni presidential limit kuweza kuongezwa kwamba to 7 years. Maoni ya mwisho ni kwake actually Bariguti akaweza kusema kwamba, "Remember Muhesh that what you are doing can affect even your family in future. So don't do it out of happiness. My prayer is that if your submission are adopted, may it be fruitful to generations." Sasa wanasema eti kwamba kwa hivyo hawa watu ndugu zetu wa Kalenjin wanasema kwamba haya mambo ambayo wameweza kuyawasilisha yako sawa. Yako sawa. Hiyo namba 5 ndio most dangerous. Don't even think of it. Anyway, hayo ni maoni ya ndugu zetu ambao ni walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na haya mambo ambayo Samson aliweza kuyawasilisha kwenye bunge, yani kwenye komiti ya Bipartisan Talks. Sasa niweze kurejea kwako mtazamaji wangu, niweze kukuuliza hivi. Kumbuka kwamba upande mwingine viongozi wa Azimio wao wameweza kukataa. Wameweza kusema kwamba sasa kama ni mazungumzo ya bipartisan, iwapo yatatupiliwa mbali, sasa tuweze kurejea kwa barabara, sawa. Lakini mambo ya kuweza kuongeza presidential term limit, hiyo ni null and void. Sasa nikirudi kwa upande wako, je, wewe umeweza kupokeaje hii hatua ya Samson Cherargei ameweza kuwasilisha matakwa ambayo ni very dangerous kuelekea kwa komiti ya bipartisan? Na kumbuka kwamba Samson Cherargei unajua aweza akasimama kwanza kuropokwa iwapo hawajaweza kuketi chini na Bwana William Samoei Ruto wakaweza kuelewana. Hii ni njia moja ya kuweza kufanya haya mazungumzo ya bipartisan yaweze kutupiliwa mbali, kwa sababu waliweza kuona kwamba katika kipengele cha kupunguzwa kwa gharama ya maisha pamoja na kipengele cha kuweza kufunguliwa kwa sava, huenda wakanyolewa na wao waweza kuonekana kwamba wao ndio wako na makosa ya kutotekeleza jinsi ambavyo Azimio wanataka. So wameweza kuleta kipengele ambacho iwapo Azimio watakataa, waweze kusimama kuelekea kwa watu, waweze kusema kwamba si mnaona tuliweza kuwasilisha matakwa yetu, muungano wa Azimio wameweza kukataa, na hivyo tumeweza kutupilia mazungumzo ya bipartisan mbali, kila mmoja aweze kufanya kitu chake kila ambacho anaona. Wazo lako ni lipi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako kuhusiana na hili. Lakini mimi kwa haya mambo ambayo wanasema kwamba wanataka kuongeza the presidential term limit, null and void. Hapa mahakama hata kama ziliweza kununuliwa na Bwana William Samoei Ruto, wanafaa kuingilia kati. Unaniona? Toa mchango wako na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako pekee cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea kote nchini katika taifa la Kenya. Usicheze mbali na rejea na mengi zaidi. Mr. Eagle 8 Ezra Osiemo.